Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia ndani ya chaneli hii ya Yerusalemu TV. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, kama alivyotangulia Nabii Isaya kusema, kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kujua kweli, basi siku ya leo tena nimeweza kupata neno la Bwana ambalo litakupa kweli na hiyo kweli itapata kukuweka huru. Yale maswali uliyokuwa unajiuliza na hauna majibu, basi Bwana amenileta mbele zako kama alivyomtuma malaika Gabrieli aweze kumpa neno Danieli, akamwambia, tazama nimekuja nikupe akili ili upate ufahamu. Kwa hiyo neno hili litakupa akili na litakupa ufahamu, kwa maana tutazungumza kulingana na vifungu vitakatifu vya Biblia vinavyoelekeza na vinavyotuthibitishia juu ya swala zima ambalo linaumiza vichwa vya jamii, linaumiza vichwa vya watu mbalimbali kwa habari ya swala zima la utekaji, na kila mchungaji akiwa anatoa makemeo, na kila mchungaji hata wa kanisa la Ufufuo na Uzima naye ameweza kujitokeza pia hadharani akisema jambo hili sitalifumbia macho wala sitanyamaza, nitalieleza mpaka litakapokoma katika taifa la Tanzania. Lakini mimi mpaka Mungu, madhumuni ya Mungu kunileta mahali hapa ni ili wajue kwamba jambo hili ambalo wanalikemea, jambo hili ambalo wanasema watahakikisha wanalizungumzia mpaka likome. Je, wametumia njia sahihi ya kuweza kufanikisha hilo jambo likakoma, kama ikiwa ni wakati wa kuyatimiza yale ambayo wapo ambao walitendwa hayo katika nyakati zile za kwanza, wakati ule wa mwanzo hapa tulipoona hata kwa habari ya ndugu yake Abili alivyotendwa na Kaini. Kwa hiyo moja kwa moja suala hili la utekaji limebeba sura pana, halipo tu katika sura moja kama tunavyodhani, halipo tu Tanzania, liko mataifa mbalimbali. Lakini kabla ya hayo kusema, naomba tuombe. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa kunileta tena kupitia ndani ya chaneli hii ya Yerusalemu TV YouTube, ili uweze kuwapa watoto wako akili na wapate ufahamu wa yale wapasao kuyatenda, ili kuweza kuona kwamba suluhisho tu ambalo linaweza likatutoa katika wimbi hili la utekaji nyara juu ya kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa zote zinazotuzunguka ambao wanakabiliwa na hali kama hiyo. Leo Bwana, tukiamini kwamba utatufundisha kupitia Roho wako Mtakatifu na kujua tu hakuna ambacho kitakachoweza kututoa katika wimbi hili ama katika hali hii ambayo imeamriwa kulingana na yale yaliyotendwa na wazazi wetu wa zamani, na ndipo neno la Bwana likanambia itatimia katika kizazi hichi. Basi moja kwa moja kupitia haya tunayoyazungumza, ni maombi yangu kwamba Roho Mtakatifu uungane nami, Roho Mtakatifu utumia kinywa hichi, utumia akili hii na ufahamu huu, na kuweza pia kutumia ufahamu na akili ya mtazamaji, msikilizaji, ili apate kuelewa na kufungua moyo wake, ili apate kuyahifadhi maneno haya katika jina la Yesu, amen. Basi moja kwa moja kama nilivyotangulia kusema kwamba zipo njia ambazo zinatumiwa na watumishi mbalimbali, na pia leo nikiwa nimepewa ujumbe kwa habari ya jinsi ambavyo mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima alivyoweza tena kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba jambo hili atalizungumzia na mpaka likome katika taifa la Tanzania. Je, jambo hili ambalo lina rindima na linatenda kazi katika mataifa, je, linafanyika tu kwa taifa moja? Je, hapo DRC Congo nao wanatendewa vile vile? M23 wanateka Congo, Ukraine inatekwa na Mrusi, Israel imetekwa na Mpalestina. Lakini swala hili la utekaji limebeba sura pana sana kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu ambao atakuongoza na kupitia kinywa hichi kama alivyonifundisha, kama neno lake lilivyoweza kunijia. Hivyo Bwana akasema katika kichwa cha somo kinasema, Bwana wa majeshi asema tubuni. Njia sahihi ya kutoka katika haya ni toba, kwa maana suala hili la utekaji nyara lilianza tangu Kaini. Na unaweza ukasema tangu Kaini kwa jinsi ipi? Leo linachukuliwa kwa sura moja kwamba watu wanajitambulisha sisi ni askari polisi, wengine wanatekwa. Si mpaka watu watambulishe kwamba ni askari. Mwingine ni mfanya biashara anatekwa, mwingine ni kiongozi wa dini ndio anatekwa. Wengine wanaweza wakasema ni kwa sababu ya kusema kweli. Hatuwezi kukataa kwamba anasema kweli, lakini yameangukia yale yanayotimilizwa kama kisasi cha Bwana yanatimizwa kwenye kizazi hichi. Kwa twende mpaka mwisho ili tuone Roho wa Mungu anatufundisha nini, Roho wa Mungu anatujulisha nini. Kwa akasema Bwana wa majeshi asema tubuni na muache kutumainishwa na mchungaji kiongozi Gwajima na watumishi wote ambao wapo katika kusema tunalikemea jambo hili, na kama yeye akiwa anasema jambo hili la utekaji atalizungumzia mpaka litakapokomeshwa Tanzania. Kwa leo lazima tuangalie kwa nini Mungu anasema tutubu. Tusitumainishwe kwamba watatamka tu ndo lisifanyike, litakemewa ndo liishe. Hiyo sio njia sahihi. Najua hawatapenda na watapinga, lakini sio njia sahihi, kwa maana neno la Bwana limeweza kunijia kwa jinsi ambavyo neno utekaji limebeba mapana. Mtu anaweza asikuteke tu kwa jinsi ya mwili, akakuvamia, akakuchukua, akaenda kukuangamiza. Na hilo ndilo tunalozungumzia utekaji. Lakini wale wanaokuteka kwa maneno mazuri laini na wakaenda kukuharibia maisha yako, wakiwa wainjilisti, mitume, manabii, wachungaji na kila namna ya mtu anavyoweza kuteka hata mali ya mtu mwingine kwa sababu tu ya uwezo alionao wa kutamka, na akajikuta amemteka kwa maneno. Ndipo neno la Bwana liliponijia jinsi ambavyo kizazi hichi kinatendwa hayo hayo ya utekaji, kinalipwa, kwa maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kaini alipanda nini kwa ndugu yake Abili? Alimteka kwa maneno.
Bwana asilipe kisasi juu ya watu wa namna hiyo, juu ya taifa la namna hiyo ambao nalo linateka, hata juu ya taifa takatifu? Akasema ninyi ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mtakaotangaza sifa za Bwana. Je, hamna utekaji wa maneno laini kwa washirika wenu? Hamna wachungaji walioteka vitu vya washirika wao, vyombo ambavyo mtu ameweza kugharamika kwa kiwango ambacho Mungu amemjalia akajenga hata nyumba ya Bwana? Wale wachungaji walioanzisha, ambao mnasema ni taasisi na matawi, wanadai ina matawi, baada ya hapo tu wakishakorofishana na yule ambaye ni moja ya kwa sababu tu ya mambo kadha wa kadha hayaendi sawa na wao, basi wanaenda wanamghadhibikia, wanamuondoa katika ile nafasi, wanavichukua na vitu vyake, alafu wanamweka mtu mwingine. Na ndivyo neno la Mungu linasema. Je, utaweza kunywa maji katika kisima ambacho hujachimba? Utaweza kula matunda ya mti ambao hukupanda? Kwa vinatekwa. Ndio maana leo tunaona hali ya utekaji. Ndio maana leo tunaona hali ya utekaji. Na hiyo nimejaribu kuzungumza tu kwa ufupi kwa jinsi ambavyo watu wanafanya utekaji, wachungaji wanavyofanya utekaji. Mtu kabisa anazungumza na wewe kwa maneno ya laini, anateka akili yako na ufahamu wako, afu anakuambia wewe ulidhani kwamba kuitwa ndo kusikilizwa? Unajua naweza nikakufanya kitu kibaya. Nafikiri ukipata ujumbe huu utanikumbuka.